Lakini hapana. Hapo unajua nimejaribu kutafuta kesi hapa, naona kama kesi nakosa, lakini ngoja angalau nitafute kesi. Haya, hii kwa nini waweke hii rangi hii? Kwa nini wasiweke meusi? Wewe dalali njoo hapa, kuna kesi ya kujibu.
Ndugu yangu shida nini sasa?
Kwa nini wasiwe
Oya, shida nini? Subiri kwanza. Shida nini? Ushanioje? Mbona kama sikuelewi bosi?
kwa nini wasiweke mistari mieusi kama mingine?
Bosi, mbona kama sikuelewi bwana? Hebu nenda bwana, ondoka zako bwana.
Mtazamaji kushachangamka.
Hebu ondoka, nenda bwana. Hebu nenda kama sikuelewi bwana.
Siwezi kuondoka. Share salamu alaykum.
Umekuja kunichafulia nini?
Wa alaikum salam.
Mbona sikuelewi?
Bismillah.
Hebu nenda bwana, nenda.
Mtazamaji kumeshachangamka.
Hebu nenda bwana.
Hapa siondoki.
Sikuelewi, mbona nenda wewe?
Hapa siondoki mtazamaji. Mtazamaji, huyu dalali mtoto.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Namu aligani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeshaweza kuchangamka na afsa nimeshaweza kuwasili hapo mtazamaji, na kama unavyoniona leo sina maiki, ile maiki washenzi wameipasua, lakini baada ya kuipasua sasa hivi na hasira kweli kweli, yani nikijichanganya jitu naweza nikalikata hata kibao na mkata vidole hivyo navipeleka serikalini vikaweze kuhojiwa, kwa nini mtu aliyenipiga mimi anakuwa ni mshenzi. Na nikuibie tu siri, na leo nimekuja huu mtaa huku nisegelea mtazamaji, huku nisegelea, na nimepata taarifa, kuna jitu nimeliona linajiita dalali mtoto, nilishenzi lile bwana, linanunua mahawala za watu, linanunua wanawake wanaojiuza, alafu linawakodisha na lenyewe, alafu anauza vitu vya wizi, ananunua vitu vya wizi. Sasa nimekuja hapa niweze kumuuliza kwa nini anaikosea serikali namna hiyo, na mimi kama ofisa siogopi lolote mtazamaji, wewe niangalie hata jicho langu lilivyochangamka, jicho jekundu kweli kweli, manake hivi nina hasira na ninaenda kuvunja mtu vidole leo. Na waliweza kunitegua mguu, lakini sasa hivi niko sawa kidogo. Kwa hiyo nimeingia tena mtaani, nimeingia tena mtaani, na kama unavyoona hii suruali nimeweza kupewa zawadi na serikali ili kusudi niendelee kuilipotia matukio vizuri. Na huyu dalali mtoto leo atatueleza hizo vitu anavyovinunua anavitoa wapi na inakuwaje kwaje na kwa nini auze bei rahisi. Kitanda anauza 50,000 hivi, kama wewe una akili timamu unauza kitanda 50,000. Sasa ngoja twende. Kameramani, usiogope lolote. Akisema kata kata, wewe usikate, na akijichanganya mtu namlatua makofi live. Uwezo ukawa unafanya ushenzi ushenzi, tukuangalie we kama nani. Ripota au ofisa. Sasa hivi nimebadilisha jina kidogo, najiita Afisa Matombolonyo, naitwa Afisa Matombolonyo. Matombolonyo niliyechangamka vizuri kabisa na nimeweza kuwasili mtaa huu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umeona kama hawa ndo watuhumiwa wenyewe wanaomsaidia kuuza vitu vya wizi, wanajifanya wako bize, hamna ubize wowote. Umeona kama huyu njaa inamuuma, amebeba zile kuni anaenda kupika uji yule, hana lolote. Umeona hata huyu naye na sura yake imenyong'onyea kweli kweli, amevimbiwa maboga. Na ninaripoti hapa, siogopi lolote, niogope lolote mimi mwanamke. Umeona hata huyu naye anazunguka zunguka hapa, naye ni mwizi huyu. Mwizi huyu unayemuona anaiba ngozi za punda mtazamaji, anaenda huko anakochapuya huko anakouza nyama za punda, anaiba manyama ya punda. Na nikuibie tu siri, umeona hata huyu blaza anaye chati hapo, huyo anaye chati na yeye kazi yake anaposti Facebook, anasema yeye ni mganga mtaalamu na anauza matunguli. Sasa hii siri nakuibia live na umeona hapa mgawani haya majizi ndio yanakuja kula hapa, baada ya kula yanaanza kuuza vitu vyao vya wizi. Umeona mtazama kameramani, njoo onyesha gari, njoo onyesha gari yake, njoo onyesha gari, onyesha usiogope. Umeona mtazamaji, soma hapa, soma hapa juu. Umeona sasa Vipi nini nyinyi akina mama tu achaneni na mimi. Haya ngoja njoo kameramani mzumu hapa. We kenge mkubwa huko toka. Umeona?
Vipi tena hapo? Mbona sielewi utaratibu gani tena blaza? Vipi tena?
Wewe unakuwa wewe nani? Kwanza inabidi ujitambulishe.
Kwanza vipi? Mbona kama sielewi? Mkata kwanza kamera, mkata.
Subiri kameramani usikate, kameramani usikate.
Subiri kwanza blaza. Vipi kwanza mbona?
Kameramani usikate.
Wewe mbona umekuja bila taarifa kwanza? Vipi? Shida nini?
Taarifa gani? Mimi kuna mtu namtafuta.
Nani unamtafuta?
Dalali mtoto yuko wapi hapa?
Nani unamtafuta?
Dalali mtoto.
Dalali mtoto ndo mimi sasa. Dalali mtoto ndo mimi hapa.
Huyo hapa.
Ndo mimi hapa dalali mtoto. Shida nini? Mbona unakuja unanichafulia nini nini wezi wezi? Shida nini? Mbona sikuelewi bosi wangu?
Samahani, samahani. Unajua na nini?
Shida nini? Mkata wewe, mkata bana kamera.
Subiri, subiri.
Naomba ukate kamera.
Ile ya kwanza ile tutaikata ile.
Shida nini kwanza? Niambie shida nini kwanza? Mbona umenikuta hapa unakuja unavamia vamia tu. Shida nini?
Mimi ni afisa.
Ehe.
Ni afisa Matombolonyo.
Vitambulisho vyako viko wapi?
Nimeacha nyumbani. Kingine kiko polisi, kingine kwa sababu mimi ni afisa afu na chembe chembe za ripoti.
Sasa shida nini unakuja hapa unanichafulia jina, sijui nini? Shida nini?
Shida. Wewe si ndo dalali mtoto?
Dalali mtoto ndo mimi. He, shida nini? Naomba uniambie shida ni nini?
Mtazamaji, kosa.
Ewa, naomba ukate kamera hiyo, naomba ukate.
Usikate, kameramani usikate.
Oa, shida nini? Hebu niambie kwanza shida nini?
Sawa.
Mbona unakuja hapa unanichafulia biashara, shida nini?
Tunaongea kawaida,
Ehe, shida nini? Ah, niambie shida nini?
Hapa bana, sisi tumepata taarifa kwamba wewe unauza vitu bei rahisi, lakini bei rahisi hiyo tunataka kujiuliza, wewe unavipata wapi mpaka uuze bei rahisi?
Ndio. Ndio.
Umeona mtazamaji, bwana mkubwa ni huyu hapa nilikuwa namsema dalali mtoto, nilikuwa subiri.
Oa, hem kata kamera hizo, hem kata. Ah, subiri kwanza.
Huo ni ushahidi.
Subiri sasa, kama vitu tunauza bei rahisi, wewe tumekuja ofisini hapa.
Haya, haya jieleze.
Ofisi hii hapa tunatengeneza vitu na tunauza bei rahisi kweli. Bei rahisi kabisa, wala hatuuzi vitu vya wizi.
Sasa haya, ngoja kwanza.
So unakuja hapa unasema tunauza vitu vya wizi, vitu vya wizi.
Ngoja kwanza.
Babu unanichafua bwana mjomba.
Sawa, basi tunaongea kawaida.
Unanichafua mambo gani sasa unakuja na kamera kama hivi? Mambo gani sasa?
Tunaongea kawaida.
Mambo gani sasa unaleta?
Tunaongea kawaida ndugu yangu.
Ah, kawaida nini niambie? Shida nini?
Tumeona unauza vitu bei rahisi ndugu yangu. Wewe unavipata wapi?
Eh? Vitu si umekuja ofisini rafiki yangu bosi wangu, sema umekuja ofisini kabisa hapa. Vitu vinatengenezwa, tunanunua vitu used na tunauza vitu vipya.
Ngoja tukague, ngoja
Kuna makabati kama hivyo unavyoona, kuna hii hapa kitchen cabinet na showcase hizi hapa. Vitu tunauza bei rahisi hapa, tunanunua kwa watu used na tunatengeneza wenyewe vipya. Sasa wewe unakuja unachafua, oh, vitu vya wizi, vitu vya wizi.
Samani.
Vipi tajiri yangu? Mbona kama sielewi? Shida nini?
Samani ni sijatumwa.
Shida nini? Au umetumwa mwanangu? Shida nini sasa?
Nitaka niulize kuhusiana na bei na vitu kwa sababu watu wanasema unauza bei nafuu na tunatamani kujua bei nafuu.
Ah, bei
Kwa mfano kama hili hapa meza bei gani?
hii meza kama hizi tunauza hapa kwetu unaipata kwa shilingi 20,000 tu. Shilingi 20,000 tu meza. Unaipata kwa shilingi 20,000 used.
Mtazamaji, kameramani zoom.
Meza kama hii hapa shilingi 20,000 tu used hii hapa. Showcase kama hii hapa unapata kwa shilingi 80,000 mpaka shilingi 70,000 kama hii hapa.
Hii 80,000.
80,000 mpaka 70 nakupa hii showcase used.
Hiki
Hichi mpaka shilingi 5,000 unaondoka nacho mkubwa. Mpaka shilingi 5,000 hivyo used. Tunanunua kwa watu na kuuza.
mtazamaji angalia kimeza hichi 5,000 eti
Hivi hapa tunanunua kwa watu na kuuza. Kama hichi unapata shilingi 10,000 mpaka 5,000 na kuuzia.
na hii hapa ni used au mmetengeneza
Hii hapa hii ni used ile imefanywa marekebisho tu.
imefanywa marekebisho. Na ili sofa bei gani?
Sofa kama hilo hapo unaipata kwa 100,000.
100,000 peke yake hii.
100,000 tu unapata sofa kama hilo hapo.
Na kama mtu yuko nje ya mkoa labda.
Tunatuma mikoa yote, mikoa yote, uwe Arusha, uwe Dodoma, uwe Tanga, mikoa yote mimi nafanya. Na nimekamilika kila kitu.
Na sasa nyinyi mnauza bei nafuu hivyo, nyinyi kwanza wewe unalipa kodi wewe.
Mimi nalipa kodi na kila kitu. Mjomba njoo kuoneshe paka leseni. Hebu njoo nikuoneshe.
Kameramani twende. Afisa nimeshachangamka na lazima uonyeshe leseni. Umeona ameninyenyekea, ameomba msamaha kwa uhalifu anaofanya, na hili gari ameweza kukiri wazi kabisa ni la mkopo, na hapa halijalipwa, halijalipiwa, halijamaliziwa mkopo.
Babu mimi nalipa na kila kitu.
Na
Hizi hapa leseni za mapato hizi hapa zipo na leseni kabisa za biashara hii hapa leseni kabisa, jina ninasoma la kwangu.
njoo zoom. Leseni dalali mtoto furniture.
Hii hapa. Hii hapa CRDB kabisa, TRA nini, kila kitu ninacho hapa.
Koti TRA unalipa vizuri.
Kila kitu. Kila kitu nalipa kodi mjomba. Naona shangaa unakuja unanichafulia ofisini kwangu. Wewe mwizi mwizi, gari la mkopo nimekopa wapi? Wewe unapokopa ulikuwepo?
Basi sawa, twende.
Napokopa wewe ulikuwepo, mimi napokopa gari.
Twende tuangalie huku, twende tuangalie huku. Kesi wewe itapatikana. Twende tuangalie huku ofisini kwako huku.
Biashara nyingi huku, kuna mafundi bado naendelea, kuna vitanda.
Kuna mtazamaji tuko live na hatuogopi lolote mpaka ofisini kwao naingia, hawawezi kunifanya lolote.
Kitanda kama hivi, umeona kitanda kama hichi hapa hichi. Kwangu hapo unakipata kwa 100,000 tu kitanda. Kitanda kipya kwangu 200 mpaka 180 unapata. Na kuna sofa, kuna mafundi wa sofa huku.
Oh. Bana kumechangamka. Wewe vipi hali?
Sasa unakuja kama kaa.
Ameniomba hela ya mayai huyo.
Unanichafua chafua tu ndugu yangu. Sofa kama hii hapa, mbona mafundi ya sofa ni mpya kabisa hii. Hii unaipata kwa 400 mpaka 350. Sofa mpya kabisa.
Yaani 400 zinakuwa ngapi?
Vitu ni vipya na mpaka 350 sofa ya hilo zinakuwa mbili, kuna hii hapa na hii hapa mwenzake. Huyu hapa. Umeona? Hivi vitu ni vipya kabisa. Hata nashangaa unakuja unanichafua ndugu yangu. Ungekuja kwa utaratibu bwana, hapa vipi?
Bana. Sawa.
Mwenyewe nani ikoje? Sasa unakuja tu vitu vya wizi, sijui anauza wanawake, mambo gani? Mbona tunachafuana?
Kweli, lakini tulikuwa tunataka tujue utaratibu wako wa kununua vitu kwa watu upoje.
Utaratibu wangu uko hivi, mimi nanunua, mimi nipo mtandaoni. TikTok, Insta kote natumia. Nanunua vitu used na vitu vilivyotumika, ni maana yake mtu kama labda kacheza mikopo huko ameshindwa, akacheza mchezo ameshindwa, anatafuta mimi nanunua. Kwa hiyo nanunua vitu used na mimi nauza.
Yaani unavyovinunua kitu gani na kitu gani, vitu vya ndani kama ni
Nanunua kama vile TV, friji, makabati, nanunua kitchen cabinet hizi, nanunua dining table, nanunua TV, nanunua vitu kibao tu kadhalika na vitu vingine ambavyo vinafaa na mimi kuuza. Ila mimi kwenye vitu vya wizi hapana, kwa wizi mimi sihusiki kabisa.
Na mtu anavouza ili awe na kitu gani ili cha kumuonyesha kwamba vile vitu ni vya kwake.
Hapo tunaenda serikali za mitaa, tunaandikishana kwa mjumbe au pale mahali anapoishi, naenda hadi kwake. Mtu tu hawezi kuja tu form ni ya bwana na TV hapa anauza, kwa hivyo siwezi kununua.
Na mtu akija tu ana gari, amekuja na gari na kenta amevibeba, bana mimi nimetoka navyo mkoani, Nimekuja hapa da, nataka niviuze. Huyo inakuwaje? Ila hana barua.
Kwa hivyo hapana, siwezi kununua. Kwa hivyo vitu kama hivyo siwezi kuvinunua. Mtu kaja tu na gari umjui, ajui ulipotoka, siwezi kununua vitu vya hivyo kusema kweli.
Huwezi kuvinunua. Na tangu uanze kufanya hii biashara hujawahi kukutana na changamoto labda
Changamoto zipo, changamoto zipo. Lazima, kwa sababu kwenye biashara lazima changamoto kutana nazo. Changamoto nyingi sana zipo. Sana zipo, ila kwa sasa hivi nishajifunza. Kwa hiyo siwezi kununua tu nikamkuta mtu bwana TV sijui kaja na gari, hamna. Twende tusakaza mitaa kwa mjumbe tunaandikishiana.
Na changamoto ipi kubwa ambayo ulikutana nayo ambako ukasema hii hapa hii ambako ikakufanya ukataka kukata tamaa kuhusiana na kazi ambayo unaifanya?
Bwana, changamoto ukisema ukisulia swala la changamoto ndugu yangu, changamoto balaa.
Kubwa kubwa tuipate.
Yaani nakumbuka kuna siku niliuziwa vitu, mtu na mume wake wamegombana, wakaja akaniuzia vitu hapa, baadaye vile vitu yule mwanamke akaja kusema vimeibiwa. Baba polisi wakaja paka hapa.
Yaani waliuza wakiwa wote, alafu mwisho wa siku
Waliuza alikuwa mwanamke tu peke yake. Bwana, nimekufurashana na mume wangu, mimi nataka niuze vitu hivi. Mimi niondoke, maana kaniacha na mtoto mdogo, kwa hiyo siwezi kujua ndani ya familia.
na nyaraka zote au kuchukua kukumbuka.
Sikuchukua kwa sababu nilikuta ndani ya nyumba. Yaani nimeenda mtu kwake yani. Kwa hiyo naamini kabisa huyu mtu hapa ni kwake na kakuingiza hadi ndani, kakuuzia vitu.
Ni kwake.
Mwisho wa siku ikaja kageuka kwamba vile vitu amekuja ameiba na mtu fulani anapatikana sehemu fulani. Bwana, hiyo siku sitokuja kuisahau yani kwenye maisha yangu.
Wakakutaja.
Ilinitoka hela nyingi, nikalipa deni, nikalipa vitu vipya tofauti na nilivyotegemea. Kwa hiyo bwana, karibu sana hapa Dalali Mtoto Furniture tunapatikana.
Mtazamaji, twende tuangalie angalie. Umeona bwana mkubwa amesema sio furniture peke yake, hata utumbo wa mbuzi wanauza.
Utumbo vipi tajiri yangu tena? Hatuuzi utumbo hapa. Hapa tunauza furniture.
Mbona huyu bwana mkubwa ndo kasema huyu jamaa?
Oya, hapa tunauza furniture tu, used na mpya. Hapa hatuhusiani na masuala ya utumbo wala ng'ombe.
Sawa. Umeona amesema sio tumbo peke yake, hata ufu wa kondoo pia unapatikana.
Tajiri, mbona kama sikuelewi tena bosi wangu?
Sawa, sawa.
Vipi?
Kumbe hapa ndo wanapotengeneza hapa.
Shida nini? Hapa ndo napotengeneza, hapa ndo kiwandani kwangu sasa. Hapa tunatengeneza makabati kama hivi, ni mbao tupo, unaona kabati kama hii mpya kabisa unaipata kwa 200,000 na shilingi 30,000 tu.
Na yani 230,000 inakuwa na milango mingapi?
Na 30,000 tu ndio unapata. Inakuwa na milango miwili. La milango mitatu kama hili hapa hapa ofisini kwangu unalipata kwa 300,000, hili kama hili.
Kwa 300,000.
Kwa 300,000 kamili mpya kabisa. Ikiwa used unapata mpaka kwa 200,000 mpaka 150,000.
Na kwa zile meza ambazo umesema unauza hadi 20,000, wewe kwa watu unakuwa umenunua kiasi gani?
Kwa mtu inategemea wenyewe michezo. So unaweza kwenda kwa mtu labda michezo nini amekwama, mtu anakuzia 5,000, anakuzia 10,000, mradi akaikizi mahitaji yake. So unajua wanawake wa sasa hivi hapa Tabata mtu anatafuta hela mchezo akalipe mchezo. Kwa hiyo ndio iko hivyo yani.
Na watu naona chuma iko hapa ya kwetu au namna
Chuma ya kwetu hiyo. Mimi si maisha mjomba.
au sio?
Mimi si maisha. Hiyo chuma ya kwangu kabisa mwenyewe.
Na kuna madalali wengine wako mitandaoni huko wanasababisha mpaka nyinyi madalali mnaonekana waovyo. Wewe unazungumziaje hilo kujitofautisha wewe na madalali wengine?
Hilo kwanza kulizungumzia hilo bwana, kwanza ni kikubwa, si vijana wasio waaminifu. Yaani tunapoteza uaminifu. Utakuta ni mtu unatumiwa hela bwana, fanya kitu fulani. Yaani uaminifu na mtu kazi yake haipendi. Unakuta mtu ni dalali tu basi kamka asubuhi, pensi hiyo wiki nzima. Yaani sijui nini anakuwa dalali, unataka ujipende.
Ujipende.
Kwanza uipende kazi yako.
Uipende kazi.
Mtu akija kweli bwana ni dalali, acha advance, mtu anaacha kule advance. Lakini unaenda na boda boda sema kuchukua advance huwezi kupewa. Huwezi kupewa mjomba, chuma yangu ile pale. Chuma yangu ile.
Kwa hiyo mara nyingi sana ukiambiwa ukachukua advance una
Naasha mchuma mwanangu, naasha naingia zangu mjini.
au sio? Na inaonekana hii kazi kidogo ina, japokuwa unauza vitu bei rahisi, lakini inaonekana hela zipo zipo.
Hela hapana, hela bwana kuzipa. Si ndio biashara, tunafanya biashara.
Ila ni au unafanya hivyo ili mzunguko mkubwa.
Hamna, yani tunazungusha tu biashara, tunafanya biashara, sisi tuwekti maisha mjomba.
Tengeneza jina. Bana, kitanda kama kile bei gani? Unajua kuna watu wanataka vitanda vya hadhi kweli kweli. Kitanda kama hiki bei gani?
Kitanda kama hichi. Sasa hichi kitanda hichi, ndugu yangu hichi ni used hichi. Umeona hichi kitanda hichi ni used. Kwa hiyo hichi kwangu unaweza kukipata kwa shilingi 200,000 tu. 200,000 unakipata.
200,000 kitanda hiki.
Used hichi, sio kipya. Kikiwa kipya unapata paka kwa 500,000.
Lakini mbona kama kipya au hichi nani?
Hapana. Hamna, mazingira tunayokuta ni mazingira yake ni mazuri sana niliyokuta. Mazingira mazuri. Sio kwamba ile mazingira labda mabovu nini. Mazingira niliyokuta ni mazuri.
Na hizi taa zake zinawaka fresh kabisa.
Taa zinawaka vizuri, sema hapa sija connect hapana waya, sija connect na waya.
Mtazamaji, umeona kitanda kama hicho kina sehemu ya kuchajia simu, kina taa, umeona vikabati kama hivi, kitanda hichi eti 200,000. Lakini hapana. Hapo najua nimejaribu kutafuta kesi hapa, naona kama kesi nakosa, lakini ngoja angalau nitafute kesi. Haya, hii kwa nini waweke hii rangi hii? Kwa nini wasiweke meusi? Wewe dalali njoo hapa, kuna kesi ya kujibu.
Ndugu yangu, shida nini sasa?
Kwa nini wasiwe
Oya, shida nini? Subiri kwanza. Shida nini? Ushanioje? Mbona kama sikuelewi bosi?
kwa nini wasiweke mistari mieusi kama mingine?
Bosi, mbona kama sikuelewi bwana? Hebu nenda bwana, ondoka zako bwana.
Mtazamaji, kushachangamka.
Hebu ondoka, nenda bwana. Hebu nenda kama sikuelewi bwana.
Siwezi kuondoka. Sheikh Samaleko.
Umekuja kunichafulia nini?
Wa alaikum salam.
Mbona sikuelewi?
Bismillah.
Hebu nenda bwana, nenda.
Mtazamaji, kumeshachangamka.
Hebu nenda bwana, kama sikuelewi, mbona nenda wewe?
Hapa siondoki. Hapa siondoki mtazamaji. Mtazamaji, huyu dalali mtoto ameshaanza jeuri.
Hebu nenda bwana, ondoka bwana. Wewe vipi wewe, mbona unaletea habari sizielewi ofisini kwangu?
Naomba nisamee, naomba nisamee. Naomba nisamee.
Hebu ondoka bwana. Mbona kama sikuelewi mjomba?
Ah, sawa, si nimeshakwambia si nimekwambia naondoka, si nimekwambia naondoka.
Ondoka bwana, hebu nenda basi. Acha habari zako bwana, ondoka bwana.
Mpaka umtufue mwenzako kenge kama kenge wengine hawezi kunifanya lolote.
No.